Pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami na najua kabisa siku ya leo kuna mambo mengi na mazuri ambayo Bwana Yesu anataka kuzungumza nasi. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unatakiwa mwanafunzi wa Kristo, na wanafunzi wa Kristo huwa wanajifunza mafundisho ya Neema na Kweli, na vipindi hivi vya Neema na Kweli basi ni sehemu mojawapo ya kukupatia wewe mafundisho ya Kristo. Hakika ninajua kwamba kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kwa muda mrefu, umeshajifunza vitu vingi ambavyo vimekusaidia na maisha yako yanaenda yakipiga hatua, yakizidi kumfanania Kristo. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wanahamasisha wengine kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli kupitia radio, kupitia Facebook, kupitia YouTube pamoja na podcast. Lakini pia nashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wanafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli pamoja na wasikilizaji wa Neema na Kweli pamoja na mimi mwenyewe na timu yangu ambao tunashughulika katika kuandalia na kuletea vipindi hivi. Kazi yako ni njema. Kumbuka tu wiki hii tunasimamia Wakolosai 4:12, tunasimamia Wakolosai 4:12. Hivyo basi endelea na maombi yako, kazi yako ni njema. Lakini pia asante kwa ajili ya wale wote ambao wameitikia mwito wa kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka tu nilitangaza kwamba Bwana Yesu ameniambia nialike partners 500 watakaotoa 10,000 kila mwezi. Haina maana kwamba kama hauna 10,000 basi uruhusiwi kuwa partner. Unaruhusiwa, anzia level yoyote, lakini pia utie imani yako basi kwamba lengo lako ufikie 10,000. Kumbuka tunajifunza habari ya imani hapa na kukua. Na kama una zaidi pia ni ruksa tu kutoa, lakini at least niliambia watu 500 kwa shilingi 10,000. Na asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakiitikia wito huo na kufanya. Thubutu, kila kitu ni kuthubutu. Chukua hatua ya imani, alafu ukishaonja matunda yake utakaa uache. Wewe mwenyewe ndio utakuwa wa kwanza utasema nataka kuongeza. Basi tunaendelea na somo letu linalosema baraka ya Abrahamu na maisha ya Mkristo, na tumekuwa wiki hii tukijaribu kuchambua swala linalohusiana na fungu la kumi ama zaka. Maana tumepata maswali. Nikumbushe tu maswali ambayo yalikuwa yamenifikia hapa. Kuna swali moja ambalo lilikuwa imelijibu kwamba je, mtu aliyezaliwa mara ya pili anaweza akalaniwa kwa laana kwa sababu hajatoa fungu la kumi? Ndio tumekuwa tukijibu katika siku mbili zilizopita. Lakini swali lingine lilikuwa linasema kwamba mshahara wangu ni shilingi 700,000, lakini ninapopokea shilingi 700,000 nakatwa na benki, na hivyo hela inayosalia mkononi mwangu ni shilingi 140,000. Je, nifanyeje? Natoa fungu la anasema nifanyeje ili kutoa fungu la kumi? Kwa hiyo hilo tutakuja kulijibu. Mbili anasema nyingine la pili, mwingine akasema je, zaka natoa kabla ya makato ama baada ya makato? Mimi ni mwajiriwa, anasema. Swali la tatu mwingine anasema nafanya biashara ya genge na kupima mkaa. Anasema kwenye mkaa najua faida yangu ninayoipata, lakini kwenye genge sijui. Maanake kila anafanya mauzo, jioni ikifika, kesho yake asubuhi anachukua hela anaenda kununua vitu. Anasema afanyeje hapo? Nne, anasema mimi ni mfanyabiashara, je, zaka natoa kwenye hela ipi? Kwenye mtaji, kwenye hela kununulia mzigo ama kwenye faida? Tano, anasema wapi ni sehemu sahihi ya kutoa zaka, na ikiwa ninasali katika kanisa la Torati? Anasema maana umefundisha tupande katika udongo mzuri. Anasema kama nasali katika kanisa la Torati, then sasa zaka natoa wapi? Maana nikumbuka kwa nyuma nilisema kwamba sehemu ambayo anafundisha Torati ni udongo wenye volcano. Sio mimi nimesema, ni Biblia inaonyesha. Kwa hiyo kuna maswali. Kwa hiyo tunataka tujibu haya maswali, lakini nilikuwa nimeanza kujibu ile swali la kwanza. Nitarudia tena kwa haraka haraka kwamba kuna namna mbili ambazo watu wanazitumia, njia mbili ambazo zinatumika ili kupata baraka ya Bwana. Kundi la kwanza ni wale ambao imani yao iko kwa Yesu Kristo, hawa tunawaita wanafunzi wa Kristo. Na kundi la pili ni wale ambao wanategemea tabia yao, mwenendo wao, juhudi zao, yani wanategemea sheria, Torati, amri 10, na hawa tunaita wanafunzi wa Musa. Kwa hiyo una mwanafunzi wa Musa na una mwanafunzi wa Kristo. Sasa Mwanafunzi wa Kristo maana yake ni mtu anaishi kwa imani. Mwanafunzi wa Musa ni mtu anaishi kufuata Torati, sheria, amri 10. Na Biblia imesema wazi kabisa wanaofanya hivyo wako chini ya laana. Kwa hiyo nikakwambia kwamba mtu alizaliwa mara ya pili ambaye imani yake iko kwa Yesu Kristo, huyu mtu alipozaliwa amezaliwa amebarikiwa, na hivyo hawezi kulaaniwa. Isipokuwa atakapoamua mwenyewe kwa hiari yake kuendesha maisha yake kwa kufuata sheria, Torati au amri 10, huyu mtu anakuwa amejiingiza chini ya laana automatically. Na kwa maana hiyo sasa laana kwenye Malaki 3:9 inampata, kwa sababu huyu mtu ameamua mwenyewe. Kumbuka, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Kwa hiyo kwa kuwa huyu mtu anaamini kwamba anaweza kulaaniwa, anaamini kwamba nisipotekeleza 1 2 3 4 Mungu hawezi kunifanyia, then automatically inakuwa hivyo. Kwa hiyo hebu tuende kwenye Wagalatia 3, nataka tusome ule mstari wa 10. Wagalatia 3:10 anasema kwa maana, okay, ngoja nirudi nyuma kidogo, naanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu mwenye imani. Kwa hiyo dawa ya kusababisha baraka ya Abrahamu itende kazi katika maisha yako ni imani kwa Yesu Kristo. Na mwenye haki ataishi kwa imani. 10 anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria, yani hao wanafunzi wa Musa, wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Sasa nifafanue kidogo kuhusu mstari. Anasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu anasema sheria zilianza ama amri zilianza 10 zikaongezeka mpaka 613. Ukichanganya na zile namna ya kuchinja sijui na kufanya nini na kutawaza na nini, ziko zaidi ya 1000. Sasa anazungumza, anasema amelaaniwa, anasema kwa maana wale walio wa matendo ya sheria ama wanaofuata amri 10, anasema hawa wamelaaniwa, anasema wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Nikakwambia kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, then laana iko juu ya maisha yako, huwezi ukaikwepa. Kwa sababu gani? Huwezi wewe ukatimiza amri zote 613, huwezi. Usidanganyane na huyo kiongozi wako. Si ndio maana Bwana Yesu akasema kipofu akimuongoza kipofu wote wanatumbukia shimoni. Kwa hiyo usikubali saa nyingine kuongozwa na kipofu. Wewe mwenyewe unajua, na ukitaka kujua kwamba huwezi kutunza sheria zote za Mungu, ndio maana kabla hujalala unafanya maombi ya rehema kuomba msamaha. Na ukiamka asubuhi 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 unafanya maombi ya rehema kuomba msamaha, kwa sababu unajua kabisa huwezi. Na ndio maana kwenye ibada zenu mnaanza kwa kuomba rehema. Kwa sababu gani? Unajua kabisa huwezi wewe ukatimiza sheria zote 613. In fact hizo 10 tu zenyewe mbinde. Na ngoja nikwambie kitu kingine rafiki. Unakumbuka ukienda kwenye kitabu cha Kutoka, kwenye Kutoka wakati Musa amepanda mlimani kwenda kupewa, hata kwenye Kumbukumbu la Torati pia ipo, wakati Musa amepanda mlimani kwenda kupewa amri 10, huku chini ya mlima wana wa Israel wakatengeneza ndama, wakaabudu ndama. Kwa sababu kumbuka kwenye Kutoka mlango wa 20 Mungu anawapa amri 10 Israel. Alafu kwenye Kutoka mlango wa 32 wana wa Israel wanatengeneza ndama, wanaabudu. Na Mungu aliwaambia kabisa kwenye Kutoka 20:22, anaambia Musa, waambie wana wa Israel wasije wakajitengenezee miungu ya fedha au dhahabu. Alafu ukisoma kwenye Kutoka 32 wanamwambia Haruni, tutengenezee ndama Mungu tumwabudu. Tutengenezee Mungu tumwabudu. Alafu Haruni anawaambia leteni fedha na dhahabu. Alafu Haruni anatengeneza ndama wa dhahabu. Musa anakasirika, anavyoshuka na zile amri 10, anakuta hawa jamaa wamevunja amri ya kwanza. You see? Lakini tuna kijana mmoja tajiri kwenye Marko mlango wa 10, anamfuata Bwana Yesu anasema, Mwalimu mwema, nifanyeje nipate kuurithi uzima wa milele? Bwana Yesu anamwambia, wazijua amri: usiue, usiibe, waheshimu baba yako na mama yako, usitaje bure jina la Mungu. Kijana anasema, amri hizi zote mimi nimezishika tangu ujana wangu, tangu utoto wangu, tangu ujana wangu, nazijua. Alafu Biblia inasema Bwana Yesu akampenda, akamwambia neno moja umepungukiwa. Anasema nenda kauze mali zako zote, alafu uwagawie maskini, kisha uje unifuate. Biblia inasema huyu kijana akakunja uso, akahuzunika, akaondoka, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Sasa kumbuka ni Bwana Yesu alisema kwamba hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wawili. Huwezi ukatumikia Mungu na mali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu kijana anasema ameshika amri zote, Bwana Yesu anamjaribu kwenye amri ya kwanza.
Then anakuta kwamba huyu kijana anaabudu mali na hamwabudu Mungu. Kwa hiyo rafiki, usijidanganye. Lakini pia Bwana Yesu huyo anasema kama unajidai unajua kushika sheria, ngoja nikwambie, wanasema usiue, lakini mimi nakwambia ukishamfyolea ama ukimfyonza ndugu yako unastahili jehanamu ya moto. Si? Anasema Biblia anasema mmeambiwa kwamba usizini, lakini mimi nakwambia mtu akimtamani mwanamke amekwisha kuzini moyoni mwake. Sasa uniambie wewe unataka kutafuta uhalali mbele za Mungu kwa sheria, unaweza? Huwezi. Ndio maana tunatia imani yetu kwa nani? Kwa Yesu. Hasa ukitia imani yako kwa Yesu nini kinatokea? Ndio maana anasema sasa unapotia imani yako kwa Yesu unakuwa umekombolewa katika laana ya nini? Laana ya Torati. Sasa nisikilize, nikakwambia baraka ya Abrahamu unayo. Angalia ule mstari wa 13. Sikia mstari wa 13 anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa tupate katika Yesu Kristo tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Sikiliza rafiki, uwepo wa amri 10 ulileta matatizo makubwa mawili. Sawa, kumbuka zilianza amri 10 zikaongezwa zikafika sheria 613. Sasa sikilize vizuri. Mungu alipowapa wana wa Israeli sheria, Torati ama amri 10, maana yake ni kwamba alikuwa anasema mimi kuanzia leo hii Israeli ni watu wangu, na watu wengine wote ambao sio Waisraeli mimi siwatambui tena. Kwa hiyo automatically ikatusababisha sisi wote tusiokuwa Waisraeli kwa jinsi ya mwilini kuwa chini ya laana. Tunakwenda sawa rafiki? Kwa hiyo automatically walipopewa sheria, Torati, amri 10, sisi watu wote ambao sio Waisraeli tukaingia chini ya laana automatically, watu wote. In other words, God condemned us. Ndio maana kusoma Warumi 3:19 anasema kwamba Torati imetolewa kwa ajili ya wale walioko chini ya sheria, ili kila kinywa cha mtu kipate kufumbwa, usiweze kujisifia wala kujidai mbele za Mungu. Lakini wakati huo huo hawa Israeli walikuwa wamepewa Torati, sheria, wakawa hawawezi kuitunza, kwa hiyo nao wanaivunja. Kwa hiyo Torati ilivyokuja ikaleta shida kwa watu wa mataifa, lakini na wakati huo ikawa inaleta shida kwa watu wa Israeli. Ndio maana Mungu aliwapa utaratibu wa wao kutoa dhabihu, sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya amani, sadaka ya dhambi, ili aje awabariki. Hawakuwa wanabarikiwa kwa sababu ya kutunza sheria, maana walikuwa hawawezi. Biblia imeshasema kabisa huwezi. Ukisoma Warumi mlango wa 7 inakueleza wazi huwezi ukatunza. Maana anasema sheria ikija inahuisha, ndio inafufua dhambi ndani ya mtu. See? Kwa hiyo maana yake ujio wa Torati ilisababisha laana automatically kwa watu wa mataifa, lakini pia ikaleta laana kwa wale walioko chini ya sheria, kwa sababu walikuwa hawawezi kutunza sheria yote. Kwa hiyo automatically wote tukawa tunaingia chini ya nini? Chini ya laana. Kwa hiyo Kristo akaja akaiondoa hii laana, na Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa laana kwa ajili yetu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mimi na wewe tulikuwa ni laana. Hatukuwa na laana, lakini tulikuwa ndio laana yenyewe. Yaani maana yake ni kwamba wewe sasa hivi kama haujazaliwa mara ya pili, ungepelekwa kwenye biashara ya mtu, wewe ndio nuksi mwenyewe. Si hautaki kutolewa nuksi, yani wewe ndio nuksi mwenyewe. Yaani ukiingia mahali unaingiza nuksi sababu wewe ni nuksi. Kwa hiyo watu hawaelewi, Wakristo hawaelewi kitu. Si? Na mwenyewe sikia anasema mtoto nuksi kweli kweli huyu yani. Yaani wewe ndio ulikuwa nuksi. Kwa hiyo Yesu akakutoa kwenye hiyo nuksi. Kwa nini? Kwa yeye kuwa nuksi pale msalabani. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba utaitwa uende uambie chukua bahasha, tia shilingi 200,000 alafu njoo tutavunja laana. Hiyo mnatapeliana mchana kweupe. You see? Dawa ya kutoka kwenye hiyo laana ni imani yako wewe kwa Yesu Kristo. Na kama umezaliwa mara ya pili alafu ukadanganywa ukawa mwanafunzi wa Musa, then dawa yake ni kukataa kuwa mwanafunzi wa Musa, kutubu, kugeuka na kurudi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Ukirudi kuwa mwanafunzi wa Kristo maana yake umerudi kwenye neema. Otherwise unapokuwa mwanafunzi wa Musa unaleta shida nyingine. Twende Galatia 5:4 nikuonyeshe. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 4. Ama nianze mstari wa kwanza mpaka wa 4. Paulo anasema hivi, katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongo la utumwa. 2, tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa, kumbuka tohara ilikuwa ni alama ya kushika torati, Kristo hata wafaidia neno. Tena nashuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni Wajibu wake kuitimiza torati yote, sio baadhi, yote, sheria zote 613. Anasema mstari wa 4, mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Kwa hiyo anasema kama wewe umeamua kuwa mwanafunzi wa Musa, unaishi kwa kufuata sheria, torati, amri 10, wewe umetengwa na Kristo. Sasa nikuulize swali, kama umetengwa na Kristo unadhani unaenda wapi? Si wengi wanaojiita Wakristo leo hii wametengwa na Kristo bila kujijua. Kwa sababu gani? Wamerudi, wamekuwa wanafunzi wa Musa. Wamekataa kukaa chini ya neema, wamekataa kuendelea kuwa wanafunzi wa Kristo. Neema nini? Neema ni kibali cha upendeleo usiostahili, kwamba imani yako kwa Yesu Kristo then inakufanya wewe unafanya nini? Unakubalika mbele za Mungu. Sasa kwa kuwa wewe umezaliwa mara ya pili, umebarikiwa, nafanyaje sasa ili baraka ya Bwana iweze kutenda kazi katika maisha yangu? Maanake Mithali 10:22 nasema baraka ya Bwana utajirisha. Jana nikakwambia baraka ni kama tractor, ama kwa wale wenye toyo, ngoja nitumie mfano wa toyo basi. Una biashara ya toyo ya pikipiki ama bajaji. Kwa hiyo baraka ni kama toyo. Toyo yako ili iweze kufanya kazi vizuri inahitaji mambo mawili. Moja, inahitaji petroli, mafuta, ili iweze kutoka, uweze kuiwasha na kutembea nayo, uweze kutoka point A kwenda point B. Lakini mbili, kila baada ya kilomita kadhaa unahitaji kuifanyia service, unahitaji kubadilisha oil, unahitaji kuiwekea grease, unahitaji sijui kuweka plug mpya, unahitaji sijui kuweka na nini. Si, kwa hiyo hiyo service ndio fungu la 10 na petroli ndio matoleo. Na kule kwenye Malaki 3 Mungu alikuwa anasema mmeniibia zaka na matoleo. Kwa hiyo ndicho ambacho Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli. Sasa wewe ulizaliwa mara ya pili, umezaliwa umebarikiwa. Maadamu unaendelea kuwa mwanafunzi wa Kristo na haujajipeleka kuwa mwanafunzi wa Musa, wewe hauwezi ukalaaniwa, kwa sababu ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa umebarikiwa. Na baraka ya Bwana fanya nini? Inatajirisha. Kwa hiyo ili baraka ya Bwana ifanye kazi yake ya kutajirisha, ndio maana sasa kwa imani, upendo, kwa kumheshimu Mungu, kwa moyo wa hiari na uliochangamka, uliojaa furaha, unaanza kutoa fungu la 10. Okay, ngoja nilete mfano mwingine utanielewa. Niweke mfano miwili haraka haraka, lakini nipe mfano mmoja. Mfano wa kwanza, chukulia umekuja kwangu. Okay, nikisema kwangu utasema mbona mwalimu unajipendelea wewe. Okay. Chukulia nimekuja kwako. Sawa? Nikaja nikakwambia, ndugu, nataka kufungua biashara. Ukaniuliza biashara gani? Nikamwambia nataka kufungua biashara ya mbao. Nataka nitoe mbao Iringa nizilete Dar es Salaam kuziuza. Alafu unaniuliza swali na maswali mawili, nakwambia uliza. Unasema swali la kwanza, je, una mtaji wa kufanya biashara ya mbao? Nakwambia sina. Unaambia swali la pili, una maarifa na ujuzi wote kuhusu biashara ya mbao? Nakwambia pia sina. Unaniuliza swali la tatu, unajua mbao zinapopatikana? Nakwambia najua ni Iringa lakini sijui sehemu gani. Okay. 4, unajua soko la mbao lilipo Dar es Salaam? Nakwambia sijui, lakini najua watu wakiletaga mbao wanauza. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hamna chochote ninachokijua kuhusu biashara ya mbao. Tuko sawa? Na nimekuja kukuomba unipe mtaji kwamba niazime shilingi milioni 20 nikaanzishe biashara ya mbao. Kwa hiyo unaniangalia unasema Huruma iko hivi, ngoja tufanye hivi. Sikiliza, nitakupa milioni 20 kwenye biashara ya mtaji wa biashara ya mbao, lakini nataka tukubaliane, wewe hauna uzoefu, hujui mbao zinavyopatikana, hujui mbao zinapouzwa, hauna mtaji, hauna maarifa ya biashara. Mimi najua mbao zinapopatikana, najua mbao zinapouzwa, najua namna biashara inavyofanyika, na sio zaidi ya hivyo tu, ninao mtaji pia wa kukusaidia na hela ya kusaidia wewe mtaji. Kwa hiyo nitakupa shilingi milioni 20, lakini sharti langu ni moja, kwamba nataka mimi niwe partner wako, kwamba Huruma nataka tufanye biashara wote, kwamba faida utakayotengeneza 10% itakuwa ni ya kwangu, 90% itakuwa ni ya kwako. Si. Sasa kumbuka mimi sina mtaji, kumbuka mimi sijui mbao zinapopatikana, najua ni Iringa lakini sijui nani anauza mbao. Kumbuka sina maarifa namna biashara ya mbao inavyofanyika, kumbuka sijui soko linavyofanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe unanipokea, lakini unasema unanipa mtaji, unanipa connection ya masoko yako, unanipa connection ya mbao zinapopatikana, unanipa mbinu namna ya kufanya biashara na namna ya kupakia kwenye magari na namna ya kulipanda magari. Kwa lugha nyingine, kila kitu nitakachokitumia katika hiyo biashara ni wewe umenipa. Lakini sharti lako ni moja tu, kwamba mimi nikishapata faida nikupe 10%.
Sasa hivyo ndivyo ambavyo mimi na wewe tulivyokwenda kwa Mungu. Ulienda kwa Mungu hauna kitu. Ukaambia Mungu nataka kuanza biashara, ukaambia Mungu nataka kazi ya kuajiriwa. Si kazi ya kuajiriwa unauza, maana yake ni kwamba unauza huduma. Si kuajiriwa watu wanaidharau tu, lakini kuuza kwenye huduma unauza service, ni biashara. Kwa hiyo ukaenda kwa Mungu ukamwambia Mungu naomba nipate kazi benki, ama naomba Mungu nipate kazi TANESCO, Mungu naomba nipate kazi sijui niwe katibu tawala, sijui katibu tarafa, sijui niwe mtendaji. Ukamwomba Mungu, Mungu akakubalia, akasema okay, nitatengeneza mazingira mimi, nitakupa connection, mtu akupe ajira, nitakufundisha namna ya kufanya hii kazi, nitakupa nguvu za kufanya hii kazi, na nitakufundisha namna ya kutoa hiyo huduma. Lakini sharti tu nataka mimi niwe partner wako, 10% ya faida ni ya kwangu, 90% ni ya kwako. Sasa nikuulize, kati ya wewe na Mungu nani amepata nyingi? Mtaji wa Mungu, chanzo cha mbao cha Mungu, namna maarifa kufanya biashara Mungu, soko la Mungu, alafu mwisho wa siku yeye anapata 10%, wewe unapata 90%. Yaani wewe ulicholeta hapo ni mwili wako tu. Si mchango wako wewe ni kushiriki kwenye hiyo kazi kwenye kila siku, lakini kila kitu kingine cha Mungu. Sasa inakuwaje leo hii unaona kwamba hiyo 90% ni kidogo kiasi kwamba mpaka unaanza kula 10% ya Mungu aliyekuwezesha? Amekupa mtaji, anakufundisha na namna ya kufanya biashara na kila kitu ni cha kwake. Kwa nini unakuwa una tamaa kiasi hicho mpaka unakula hata kile kidogo ambacho alikuomba? Na wewe ndio ulienda kuomba msaada kwake, wewe ndio ulienda kumuomba akusaidie. Kwa kukuhurumia akasema wewe mwenyewe huwezi ukafanya biashara mwenyewe, utaishia kupata hasara. Utachukua mtaji kwangu, utafanya biashara, utapata hasara, alafu nitaishia kukudai. Kwa hiyo ili nitunze mtaji wangu, ili niweze kulinda mtaji wangu, maana yake ni kwamba nataka na mimi niwe partner kwenye biashara yako. Nitaleta maarifa yote ya kufanya biashara ifanikiwe. Na anacholeta ndio hiyo baraka inakuja mezani. Alafu bado stili mimi na wewe tunatamani hiyo 10% ya Mungu. Kama sio wazimu ni nini? Okay, jiulize wewe, ungekuwa umemwezesha mtu, umempa mtaji, soko la kwako, chanzo cha kupata mzigo cha kwako, maarifa kufanya biashara ya kwako, wateja wa kwako, alafu ukamwambia tu kwamba mwisho wa siku akishapata faida akupe 10%, alafu huyu mtu akaamua kula na ile 10%, unamuelewaje? Kwa hiyo kinachotokea nini? Ukifanya hivyo sasa Mungu anaona kwamba umemkataa, na kwa kuwa umemkataa, Mungu sio mkorofi, anakaa pembeni anasema huyu mtu tumeshindwana, siwezi kuendelea kufanya biashara naye, wacha aendelee mwenyewe. Ndio hapo mambo yanaanza kuporomoka. Na kilichofanya uporomoke ni kwa sababu tu umeamua kula pasenti ya mwenzio. Ndivyo fungu la kumi lilivyo. Ndivyo fungu la kumi lilivyo. Na ndio maana kuna matoleo mengine maana yake ni shukrani kwa Mungu. Ndio hayo ambayo ungeenda kwa huyo jamaa aliyekuwezesha na mtaji ukamwambia sasa nakushukuru sana ndugu yangu. Yaani umenitoa, mtaji umenipa, chanzo cha kupata mzigo umenipa, soko umenipa, wateja umenipa, maarifa biashara umenipa, na unachukua 10% tu. Ndugu nikwambie kitu, hapana bwana. Mimi safari naomba nikupe 20%. Si hiyo 10% ya ziada nayoanza kukupa ni shukrani yangu kwako. Ama nimepita mahali nimeona kitu kizuri nikanunua, nikasema ndugu nimepita huko bwana, wakati nakuja tumekuta mbuzi mzuri kweli kweli, nakuletea kama zawadi, shukrani ndugu. Ndugu umenifaa. Je, ndio tabia, ndio mtizamo ulionao kwa Mungu, kwamba kuona kwamba amekuwezesha na kila kitu, na kwa maana unatakiwa umheshimu asilimia yake? Ama unaona kama anakuonea, unaona kwamba anachuma mahali ambapo hakupanda? Unamwona dhalimu. Mtizamo wako ukoje? Si ukianza kuangalia namna hiyo, ghafla kutoa fungu la kumi haiwi mzigo, inaanza kuwa furaha. Unaanza kuwa unatoa ukiwa na upendo, unatoa kwa sababu unamheshimu Mungu. Kwa sababu gani? Amekuwezesha. Lakini sio hivyo tu, unatoa katika nini? Kwa imani. Maana yake una imani kwa vile ambavyo amekuwa na imani kwako wewe, akakupa mtaji, akakupa connection ya biashara, akakupa mahali pa kupata mzigo, mahali pa kuuza mzigo na maarifa ya kufanya biashara. Kwa hiyo unatoa kwa imani, lakini pia unatoa ukiwa na hiari, maana yake unajua kwamba anakufaa. Lakini pia unatoa ukiwa umechangamka, una furaha. Kila mara unapompelekea unafurahia na kushangilia ushiriki wake. Unasema bila wewe Mungu, bila wewe kuwa partner wangu, mimi ningeshaingia vichakani. Lakini wengine kwa sababu ya tamaa wanakula hata hiyo 10% ya Mungu. Na ukila, Mungu anasema huyu mtu hataki kufanya biashara na mimi, ameamua kusimama mwenyewe, basi ngoja nimwachie aendelee. Ndo mtaji unaanza kukatika, unaanza kula hasara, mara umefunga, mara unasema nina nuksi, nina mkosi. Huna nuksi, huna mkosi, ni kwa sababu anayeweza kukuwezesha umemkataa. Na kwa maana hiyo umedanganyika, ukarudi kujitegemea mwenyewe. Na anasema amelaaniwa mtu ategemee nguvu zake mwenyewe. Ukisoma Yeremia 17 mstari wa 5, na muda umetuishia.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu sasa kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, rafiki, unasema nimeanza kukusoma soma, nataka na mimi niingie kwenye hayo maisha ya Mungu awe partner wangu. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naamini wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa msalabani uondoe dhambi yangu, ukafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana, na kukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uwe mstawishaji, mponyaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu na kupa hongera sana. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi na wewe ili tuweze kukutunza na kukusaidia kupitia maombi. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.